Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii update ya leo inahusiana na issue nzima ya baadhi ya vitu takriban vitatu ambavyo amevifanya mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika game ya Bongo Flava hapa Tanzania. Huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. So kuna vitu vitatu. Moja ni kwamba Harmonize siku ya leo ameweka posti mpya kabisa, ambapo posti hiyo imeanza kuzua mijadala tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii. Lakini ukiachana hilo pia vile vile kama siku au masaa kadhaa yaliyopita ni kwamba Harmonize alidokeza kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kwanza kabisa yule mmoja kati ya wasanii wake ambao wanafanya vizuri katika game ya Bongo Flava, msichana wa kwanza kabisa kuwa signed chini ya lebo yake ya Konde Music Worldwide, namzungumzia ANJELLA, ni kwamba ANJELLA bwana amepata show ya kwanza kabisa. Namaanisha kwamba bibi ANJELLA bwana amepata show kwa mara ya kwanza tokea atoke katika game ya Bongo Flava na kufahamika Tanzania nzima. Ni kwamba ANJELLA bwana amepata show ya kwanza kabisa, na show hiyo itafanyika kule mjini Mbeya. So tumepita kwanza katika page ya ANJELLA mwenyewe ambapo ameweka hiyo poster and then akaweka maneno yafuatayo, akaandika kwamba Mbeya see you soon tarehe 28 Mei 2021, Royal Tugimbe. Ameandika hivyo, ameandika hivyo. Hiyo itakuwa ni Cheers, Habari Cheers After Party ndo jina la hiyo show, inafahamika kwa jina la Habari Cheers After Party, ambapo ndio ANJELLA amepata gig hiyo ya kwanza kabisa tokea afahamike hapa Bongo. Na yeye pia vile vile Harmonize naye pia amefanya the same thing kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba the Queen live in Mbeya, ANJELLA TZ first gig, akiwa anamaanisha kwamba hii ndo kazi yake ya kwanza kabisa au ndio performance yake ya kwanza kabisa on stage itakuwa ni kule Mbeya. Lakini ukiachana na hilo, tunakumbuka kama uko karibu pia na channel yetu ni kwamba ukizungumzia ANJELLA ni kwamba Harmonize bwana alimshindanisha ANJELLA na Rayvanny akidai kwamba alimsifia ANJELLA kwamba amewakalisha vijana ambao wapo katika wa makamu yake. Inatokana na ile issue nzima ya kwamba Rayvanny alitoa ngoma baada ya kuona ngoma ya ANJELLA imetoka. Lakini cha ajabu ni kwamba kutoka kwa ngoma ya Rayvanny baada ya ngoma ya ANJELLA kutoka, japokuwa ngoma ya Rayvanny ilikuwa ni featuring ambayo ilikuwa ni collaboration, international collaboration, kwa sababu alimshirikisha Innoss'B kutokea pande za Congo, lakini still bado ngoma haikuifunika au kuipoteza ngoma ya ANJELLA, na ngoma ya ANJELLA inakimbiza mpaka hivi sasa. Na inaweza kusema kwamba ngoma ya ANJELLA bado iko juu, imemkimbiza Rayvanny vilivyo tu. Ngoma ya Rayvanny inafahamika kwa jina la Kelebe katika social platforms tofauti tofauti kama vile YouTube, kwa sababu tumepita YouTube kwenyewe tumekuta tayari ngoma ya ANJELLA ikiwa na views takriban 2,300,000 and then ngoma ya Rayvanny ikiwa na views 2,200,000 kwa hivi sasa. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini ukiachana na hilo sasa, pia vile vile nitaka nizungumzie moja katika posti ambayo hiyo hiyo post ambayo alikuwa Harmonize anamsifia ANJELLA na kumkandia Rayvanny. Katika posti hiyo hiyo ni kwamba Harmonize alitanguliza kwa kuposti video ya huyu jamaa alikuwa anaimba singeli Dole Migo. Huyu jamaa ana tabia fulani vya kuimba singeli kwa Kiingereza, lakini Rafudhi anatumia Kiswahili. So Harmonize aliandika kwamba da bwana, ila Mungu akitaka kukupa bwana, eti mwana ndo anatusua hivyo. Alafu akasema kwamba nimeitazama mara 50 hii video, ana mizuka mwamba na hii ndo mudi yangu. Lakini alidai kwamba watu wamtagi huyu mshikaji. Bila shaka kila mtu akahisi kabisa kwamba moja kwa moja lengo lilikuwa ni kwamba Harmonize alikuwa anataka afanye kazi na huyu jamaa, lakini imekuwa tofauti kidogo kwa sababu watu wengi sana walitegemea kwamba Harmonize ndiye atafanya kolabo na huyu jamaa, lakini haijawa hivyo, bali Harmonize amempigia pasi hii moja kwa moja IBRAH wa Konde Gang.
IBRAH ni yule firstborn wa Konde Gang pale, yani msanii wa kwanza kabisa kuwa signed chini ya lebo ya Konde Music Worldwide. IBRAH ndiye amepata nafasi ya kufanya kazi na huyu jamaa. Huyu jamaa anaitwa Kinata MC. Ni mmoja kati ya watu ambao wana trend sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii kutokana na hicho kipande kilivyosambaa. Kwa hiyo IBRAH amefanya naye kazi na ngoma of course inaitwa, hii ni Kinata MC featuring IBRAH, na ngoma of course inafahamika kwa jina hilo hilo la Do Let Me Go. So Harmonize ameweka posti ya kipande cha audio vision ya hiyo nyimbo and then akaandika kwamba atia atia atia. Hii ni kitu ambacho hata huyu jamaa pia akiwa anaimba huwaga anaanza hivyo kwa kusema hivyo atia atia atia. So hiyo ndo kitu ambacho pia Harmonize ameandika hivyo hivyo atia atia atia, kisha akaandika kwamba oya, mwamba ndo anatoboa hivyo kama utani, proud of Chinga. IBRAH TZ siku sign Galasa ameweza fanya mziki, anaweza fanya mziki wowote, I can't wait for the next one. Akiwa anamaanisha kwamba yani Chinga, yani yule IBRAH hakusaini Garasa, yani hakusaini msanii tu ili mradi, yani mtu ambaye ni hohehahe, bali ni mtu ambaye ana uwezo wa kuswitch na kufanya mziki wa aina yoyote, kwa sababu IBRAH tumeshamzoea akiwa anafanya bongo flavor, R&B, lakini sasa hivi anaonekana kwamba IBRAH ana uwezo pia kumbe mpaka wa kuimba singeli. So baada ya hapo Harmonize amesema kwamba hawezi akasubiria kinachofuata. Kwa hiyo kuna vitu vingine au kuna project nyingine ambazo zinafuata. Baada ya hapo akaandika kwamba oya, enjoy that, kwani hiyo bling duniani yenyewe inasemaje au ndo forever? Ameuliza hivyo kisha akamtag pale Kinata MC, alafu akasema kwamba linki kwenye bio yake na mzee wa kizungu. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimehappen. So kuna baadhi ya comment hapo naweza nikakusomea hapo comment ambayo iko highlighted zaidi. Huyu hapa anaitwa Christine Nice underscore TZ amesema kwamba IBRAH ni mwimbaji sana tu, ila kinacho mwangusha sasa hivi ni kwamba amekalia mambo ya kudisi kitu ambacho si power, na hata mziki wake pia utapofika au utafika mbali. Huyu hapa mwingine amesema kwamba Mungu awafanyie wepesi, mzidi kutuburudisha, amin. Tayari imeishika namba, ameandika hivyo. Huyo ni Zena 7043. So ni kwamba comment za watu ni zimekuwa positive sana baada ya kumuona IBRAH amefanya kazi na huyu jamaa Kinata MC wa Singeli za Kiingereza, na ngoma tayari ishatoka kama audio vision, so labda kutakuwa na video. Lakini ukiachana na hilo, swala la tatu ambalo nataka nizungumzie ambalo Harmonize amelifanya ni kwamba amepiga tattoo mpya, na hii ndio picha ambayo ni latest sana sasa hivi ambayo ameiweka Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na kuna tattoo kadhaa ambazo ni mpya. Kuna tattoo ya Konde Boy ambayo hii hapa tulishawahi kuiona. Kuna tattoo ya Harmonize kwenye mkono wake wa kushoto, mkono wa kulia kuna Konde Boy. Kuna baadhi ya vitu ameviongezea kama kulembaremba, lakini kuna tattoo mpya kabisa ambayo iko katika kiuno hapa mbele upande wa kushoto ambayo ameandika kwamba life is a gamble. Ni tattoo fulani vya karata pamoja na moto, akiwa anamaanisha kwamba maisha ni kamari. Yani akiwa anamaanisha kwamba maisha ni kamari, ni kama vile kuna kupata na kukosa. Na pia vile vile kifuani upande wa kulia kuna tattoo nyingine ameweka kama vile shukrani, maua na vitu vingine ambavyo hatuvioni kiurahisi, lakini kuna kitu kingine ambacho amekiweka kama mtu hivi anafunga shati, lakini huyu mtu hana sura. So havijawekwa wazi kwamba maana ya hizi tattoo ambazo amezipiga Harmonize na akaamua kuzionyesha maana yake ni nini, lakini tutazifuatilia zaidi na tutakuletea update zaidi. Kwa hiyo kwa sasa hivi unaweza ukaweka maoni yako katika comment section kwa hizo update tatu ambazo nimekukusanyia katika video hii. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.